Na mtazamaji, tukirejea kule Naivasha ni kwa Wizara ya Fedha itatoa shilingi bilioni 10 kwa hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge kufikia mwisho wa mwezi huu katika juhudi za kuepusha mvutano uliopo baina ya serikali kuu na bunge la kitaifa. Rais William Ruto amesema wizara hiyo pia itatoa kiasi kingine cha shilingi bilioni 10 kufikia mwisho wa mwezi Machi. Na hata hivyo, Rais Ruto alitoa wito kwa wabunge kuivumilia serikali inapochelewa kutoa fedha hizo ikijitahidi kuimarisha uchumi. Aidha, kuundwa upya kwa tume ya IEBC, mswada wa nyumba za gharama nafuu na umoja wa muungano na washirika wake pia vilijadiliwa kwenye mkutano huo leo alasiri.
We have implored on all our members to bear with the executive when there are challenges here and there, but there is also the very firm commitment from the National Treasury that NGCDF will be disbursed at the rate of 10 billion shillings every year.
The assurance to the people of Kenya that the National Assembly has given is that by the end of this week, they will have completed the consideration of that particular bill. Once we receive it in the Senate, as soon as we receive it, probably if they're able to send it by Thursday, then on Friday it will commence its life in the Senate.
We said before the price of unga went down, but unfortunately, people always talk about when the prices go up. When they come down, they forget to say even thank you to God for taking us this one.
I'm also extremely happy that the bipartisan talks report is also in the House, and majorly this is going to unlock the stalemate on the setting up and constituting of IEBC, whose lack of it has deprived certain units in this country of representation.
There needs to be a cohesive and a close way of government working between the legislature and the